Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hili sakata kuwa kubwa sana la Zari Boss Lady pamoja na Shakib, mimi bwana nikataka nipite hapa kwa Shakibu niweze kuona, kwa sababu jana baada ya kuwa yametokea yale, nilipita hapa kwa Shakibu kuweza kuona kitu gani ambacho Shakibu kakifanya, lakini hakuwa amefanya chochote kile. Jamaa alikuwa tu yuko busy kuendelea na kazi zake, kwa sababu jamaa anajihusisha pia na mambo ya boxing, anapiga na ngumi yule jamaa. Ndio maana alimwambia Harmonize kwamba anamuomba kama ikimpendeza Harmonize waingie ulingoni. Shakibu na Harmonize, Shakibu ndo alitaka huo mchezo na akasema watatoza pesa na zile pesa zikipatikana basi watapewa mayatima na watu wenye uhitaji. Lakini Harmonize akasema, akamwambia Zari Boss Lady, aisee, mwambie mume wako, mwambie huyo kijana anauchezea moto kwa sababu anachokitafuta atakipata. Unaona bwana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, sijui ilishiaga wapi. Haya, kwa hivyo jamaa siku ya jana alikuwa tu busy na mambo yake, alikuwa busy na mambo yake ya boxing na nini, unaona bwana. Na leo kumeweza tena kuibuka na kesi nyingine ya meneja wa Zari Boss Lady kuweza pia kumchana Shakibu kwamba bwana, kuwa mwanaume, acha kulialia kwenye mitandao. Umepata nafasi ya kuwa na mwanamke star, badala ya kutumia huo star na wewe kujibrandi, lakini mwisho wa siku hakuna unachokifanya. Upata followers wengi, unashindwa kuwatumia kufanya vitu vya msingi, unabaki unalialia. Zari Boss Lady amekuchagua wewe kuwa mwanaume wake miongoni mwa wanaume wengi wenye pesa na mauwezo ya juu, lakini wote kawakataka kuchagua wewe, alafu mwisho wa siku unaanza kutojiamini. Kutojiamini huko kunatokea wapi sasa wakati Zari Boss Lady akakuchagua wewe? Unadhani Zari Boss Lady anashindwa kwenda kwa wanaume wengine wenye kipato, kwenda kwa wanaume wengine ambao anawahitaji? Yeye ni star, watu wengi wanatamani kuwa naye, watu wengi wanatamani hata kupiga naye tu picha kuwa mastaa. Wewe umepata hiyo nafasi ya kuwa mume wa Zari Boss Lady, alafu unaanza kulialia mitandaoni. So meneja wa Zari Boss Lady amemchana sana jamaa, amemchana vibaya. Anamwambia Diamond Platnumz, Diamond Platnumz unajua kwamba ni mzazi mwenzake Zari, na kila ambacho anakifanya chochote kile lazima kiende, lazima kiwe viral kwa sababu wao ni mastaa. Sasa hiyo kitu kweli ni ya kukuumiza. So jamaa amemchana kweli. Sasa nikataka kujua kwamba labda Shakibu ameweza kufanya chochote, ameweza kumjibu meneja huyu na nini, lakini mpaka sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya Shakibu hakuna chochote ambacho kakiandika. Hajaandika kuhusiana na video zile za Zari Boss Lady ambazo niliweza kukuletea jana, lakini pia Shakibu hajamjibu hata huyu meneja wa Zari Boss Lady. Kwa hiyo mtu na meneja wake wanamshambulia Shakibu, alafu Shakibu yeye yuko kimya tu. Wala haongei chochote. Mtu mmoja anasema Shakibu bwana hapo anamsubiria Mange Kimambi. Yani Shakibu aitwe na Mange Kimambi ili akamuelezea Mange Kimambi nini kinaendelea. Unaona bwana, lakini jamaa yuko kimya, hataki kuongea chochote, hataki kuongea lolote, yuko busy na mambo yake, yuko busy na shughuli zake as if hakuna chochote kilichotokea. Huenda jamaa kuna kitu ana plan, you never know. Huenda jamaa kuna kitu ambacho anataka kuja na comeback moja ya hatari, kuachana hawa watu wote wawili, Shakibu pamoja na Zari Boss Lady pamoja na meneja wake. You never know, hatufahamu lolote. Unaona bwana, lakini sasa hivi nimepita hapa kwenye akaunti ya Shakibu, hakuna chochote ambacho kaweza kukifanya.
Shakib, Shakib, look at what you made me do. I'm compelled to do this video and I'm doing this. Have you ever heard the phrase tough love? This is it. Look, just for those that don't know, Zari put out a video speaking about how she chose Shakib as a husband. And this is the second time she did something with a baby daddy on camera, right? And it blew up the internet. Whatever she does blows up the internet. Now, I want to see different perspectives here. So how Shakib sees is basically he's being disrespected by the both of them. Now, Diamond Knows that what he's going to do every day will always top you, SHAKIB. And here's why. Because he is a superstar. Zari has made a name for herself and you haven't. That second in the morning mother has the right to clown you every time, and here's why. One, no name was made for you. Two, you've been chosen by literally the biggest influencer in all the whole continent, the biggest star in the whole continent, and you pulling insecure moves. Why wouldn't he clown you? Why? Explain it to me. The tough love, excuse me, the tough love I'm trying to give you is make you understand that you got to go out there, stop being insecure, and you could start by making a goddamn name for yourself. I mean, all that testosterone of boxing that you're doing, and you still insecure? I mean, why don't you tell Diamond, okay, because you feel disrespected by him, man up, come to the ring, let's talk. Let's kick each other's ass and see who comes up on top. I doubt he would come, but that is just an example that you got to man up instead of being a sorry ass person. Now, I love you and all. I've met you more times than I have with Diamond. I've only met the second in the morning guy probably 3-4 times. I'm at home, my son crying. I've only met him a handful of times. You, I've met a lot of times. And I've given you a lot of advice, and you have not taken those advice. What do you expect me to do? Just be quiet? Now, Zari's got to keep talking about it on the internet. She's a superstar. She can do whatever she wants. She is in a realm where everything that happens in public eye, she can manage that. But a private life at home is something that you were supposed to manage, and you were so goddamn... Look, anybody would be happy to be in your position. Anybody just to have a day with their... Hell, a picture would make them a star. How many hundreds of thousands of followers have you gained from just being with her? Just being with her. How many hundred thousands? You have not taken good advantage of that. You have not made a brand out of yourself. Whose fault that is? Second in the morning? No, it's yours. Zari's fault? Nope, it's yours. They got kids together. 2 kids. And out of those 2 kids, I mean, Lord forbid something happens to any of the 2 of them, baby daddy or Zari, and nobody could take place to take care of the kids. I'd have to step in because I love Zari that much to care for her kids, right? But you don't have kids with that, that puts you in a little bit of a disadvantage. I get that. But you got to step up in ways that nobody could because you have that shot with this woman. I was there at your wedding. I was there, all right? I made some comments in that wedding bigging you up. And you got to show insecurity? Nah, bro. You got to do better. And I do this because of tough love, man. I can't sit back here and watch Zari fall apart. I'm a defender through and through. That's that. But I can't watch her fall like for a guy that's that weak and gets weaker and weaker again. You've got an opportunity of a lifetime. Man up. I don't want to be sending these videos over and over, bro. Man up.